Vijana wa kazi mtaani katika kaunti ya Busia waandikisha lalama zao kutokana na mazingira duni ya kufanyia kazi, huku malipo yao yakizua tumbo joto kwa kucheleweshwa.
Tunaendelea na kazi vizuri venye tumehitajika kufanya, but tuna shida kwa sababu most of our colleagues huku nje, mimi pia nikuwa included. Wakati tulikuwa tuna register hii kazi, hatukuwa tunajua kwamba ni namba gani specifically, kama namba, for example, namba inafaa kuwa na ID yenye uko registered na hiyo namba. So most of our colleagues, like almost over 20% of our youths wenye tumeregister hii kazi, waliregister line in kazi, but line ni different na their ID numbers.
We are facing so many challenges, like tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kama ni gloves, boots, juu tunakutana na vitu mingi sana. Kwanza hapa ndani upande wa stadium unapata maybe some breakages, vitu kama hizi glasses zenye zilivunjika nini, unakutana na vitu mingi sana.
Mode of payment ni tuliambiwa, si tulikuwa sure tutalipwa like the whole, after 11 days unalipwa the whole amount.
We have received some complaints about youth who say they've been paid part of the money. Others have not received their pay. Each case is being addressed on a case-by-case basis. Those that gave numbers for their relatives or their parents will obviously have to wait a short while as we sort out that matter.